Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imewataka wananchi kuchukua tahadhari kuhusu uwepo wa mvua za wastani na za juu ya wastani. Hizi zinaweza kusababisha mafuriko kwa baadhi ya maeneo katika msimu wa mvua za masika. Hiyo ni kuanzia mwezi ujao, kesho Novemba 2024 hadi Aprili 2025. Mwanahabari wetu Runa Mabai akiwa na habari hiyo.
Akitoa taarifa za utabiri huo, kaimu mkurugenzi wa TMA amesema wananchi wanaojishughulisha na shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji kuchukua tahadhari ili kuepukana na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua hizo.
Tunashauri wadau katika sekta binafsi kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu bingwa wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ili kuweza kupata ushauri stahiki na kukabiliana na athari tarajiwa.
Aidha, TMA ikitoa ufafanuzi kuhusu hali ya joto kali iliyoshuhudiwa kwa sasa katika maeneo mbalimbali, wakisisitiza kama watu hawatazingatia kulinda mazingira, hali ya joto kali itaendelea kushuhudiwa.
Kama shughuli za kibinadamu zitaendelea kama zinavyoendelea bila hatua kubwa za kupunguza gesi joto, basi joto litaendelea kuongezeka kwa kasi na ifikapo mwaka 2030 mpaka 52 basi linaweza likazidi nyuzi joto, ongezeko la joto likazidi nyuzi joto 1.5.
Wananchi wanaomba serikali kuendelea kutoa elimu hasa ya afya na namna kujikinga na magonjwa ya mlipuko katika kipindi cha mvua.
Nawaomba tu tusikilize, tuwe tunasikiliza maelezo tunaambiwa na viongozi wetu tuyatekeleze. Kwa wastani, kwa watu wakifuata maelekezo haitakuwa na athari kubwa, ila nawaombe tu wananchi tusikilize, tufuate maelekezo ambayo tunayopewa. Itusaidie tu kuturekebishia maeneo ambayo hayastahili, basi wayafanyie kazi.
Wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari kwa maana ya kufuatilia vyombo vya habari kwa maana ya redio, television na hata social media, kwa sababu maelekezo yote yako kwenye vyombo vya habari. Na lakini na si vyombo vya habari tu, hata wao kwa wao wananchi kupashana habari kwamba kipi kinahitajika kufanyika na kipi kisifanyike.
Mamlaka ya hali ya hewa imeendelea kuwasisitiza wananchi kutafuta taarifa kutoka vyanzo sahihi ili kuepuka kupata taarifa zisizokuwa sahihi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Runa Mabai wa EATV.
Tuelekee katika jumba kubwa linalotunga sheria. Wabunge wamehoji wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.